Kwa jina naitwa Paskazia Charles Mayala, diwani wa kata ya Mbabala, jiji la Dodoma. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia niwashukuru wote waliokuwa na wazo hili la kufika leo mahala hapa ambapo ni TAHA. Kwanza kabisa ambacho nimekuja kukiona lakini kilichonifurahisha kuongeza thamani ya mazao, lakini utafutaji wa masoko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini ni kusaidia kuweza kupaki mazao kwenda nje, lakini kutafuta soko nje ya Tanzania. Lakini sio hayo tu, lakini jingine ambalo mimi nimepata faraja kwangu katika kata ya Mbabala, katika jiji la Dodoma tunalima zabibu. Zabibu tumekuwa na changamoto kubwa sana katika upatikanaji wa masoko, lakini kwa TAHA ambao wao wameridhika na wamesema, lakini pia Dodoma wameshaanza kuwekeza, watakuja kuwekeza kwa nguvu kubwa sana, hasa katika mazao, zao letu la zabibu, lakini mboga mboga zote ambazo kuna nyanya, kuna vitunguu, mambo mengi tutakuja kufaidika nayo.
Oiso ni afisa kilimo. Tumekuja kwenye mafunzo hapa Arusha kwa watu wa TAHA. Hawa wanajihusisha sana na usindikaji wa mazao ya bustani na zabibu. Katika jiji la Dodoma tunazalisha sana zabibu na huwa tunawahamasisha wakulima walime zabibu kwa wingi, lakini wakilima zabibu hizo wanazipeleka wapi? Kwa sababu kuna changamoto kubwa ya soko la zabibu. Tunazalisha zabibu nyingi, lakini viwanda kwa ajili ya kusindika zabibu hizo ni vichache, hivyo zabibu nyingi huwa zinakaukia mashambani kwa kukosa wateja. Tuna takribani zaidi ya tani 10,000 ambazo zinakosa soko, hivyo zinaharibikia shambani. Kwa hiyo watu wa TAHA kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dodoma wanakuja na programu maalum ya kufungua kiwanda kikubwa cha kusindika zabibu na kitasaidia sana kuokoa zabibu ambazo huwa zinanyaukia shambani kwa kukosa wateja. Tunamshukuru mkurugenzi.